Johnson atibu kwa kichwa lakini imekataliwa. Nateka mali yao Bazano sasa anasonga mbele. Kalokola Bangala. Bangala Kalokola. Piga chenga nzuri. Kalokola pasi nzuri kweli kweli katikati hapa. Piga cross lakini nje, ni off target. Hajapiga vizuri kweli kweli. Amepiga nje. Mwamba huyu Mwanza Aembe. Na sasa ni mpira wa kutengwa kumaanisha goal kick tayari imeshachezwa kwake Luzolo sita. Shuti mbele kumtafuta Shaibu ambaye alidondoshwa chini. Mpira kurushwa, bado anaendelea kusongesha mbele. Sasa ni mpira kurushwa tena kwa mara nyingine tena. Rusha kwake, ametenga vizuri Moise Nshimba. Mpira umeokolewa na Yatibu Johnson. Sasa ni mali anakataliwa hapa. Sasa ni mali ya Bazano ambayo anasongesha mbele mali, lakini amecheza vibaya Fofana, ameteka mali. Foul. Amecheza madhambi Malolo Ndomba.
Oye, so naangalia kule ngambo macho kama na mashimu.
Malolo Ndomba.
Kumyotoka kule kwa mwana masashi.
Na sasa ni mpira ambao utakaoelekezwa lango la timu ya Bazano. Ni katikati ya uwanja ndiko ambako madhambi yametendewa. Wameshacheza kwake Mercy Ngimbi,
Mabuloji mwe. Konde pale mwa
kwake Johnson Atibu ambaye anarejesha nyuma kwake. Mpira unasongeshwa mbele sasa. Tambwe Kalonji, Tambwe Kalonji, piga chenga Tambwe Kalonji, ni hatari, amedondoshwa. Amedondoshwa, lakini refa amesema nyanyuka Tambwe. Alikwenda kwa kasi kweli kweli na pressure kapande kawa juu sana mpaka kadondoka kwenye eneo zuri, lakini refa amesema hamna chochote. Ni mali ya Group Bazano, Groupe Sportif Bazano, ambayo sasa nyuma ya mpira yuko goalkeeper huyu Amel Lukiese. Shacheza moja kwa moja kwake Mwanza Ayembe. Mercy Ngimbi amenyang'anya mpira lakini wapi, hajaushika vizuri. Ayembe ameteka tena mali hayo, lakini Kalonji amemkatalia kwake Mercy. Amekwenda sasa Kalonji. Mercy Ngimbi. Ngimbi kwenda mbele na mali Mercy.
Ya moto.
Piga chenga. Rejesha kwake Bato. Kwake Zemanga Soze. Zemanga Soze, lakini kuna mchezaji yuko chini ambaye yawezekana hali yake iko vibaya na wasaidizi ambao wanaitwa kwenda kumfanyia matibabu. Mashabiki wakizidi kulalamika sana, kupiga makofi. Ndio hivyo kwenye uwanja wa Kibasa Maliba leo ni raha. Tunashuhudia mchezo mzuri kweli kweli ambao Mazembe wanawajibika kufanya vizuri sana kwa siku ya leo ili kwamba wapate kuweza kuendelea katika kundi lao. Oscar Kabwit hajapatikana kwenye mchezo wa leo kwa sababu ameitishwa kwenye timu ya taifa ambapo yasubiriwa kucheza kati ya Guinea na DR Congo, lakini pia wachezaji wengi wako huko kwa sababu mchezaji, mechi imeshaanzishwa tayari kwake Johnson Atibu. Cheza shuti mbele hapa. Mesengimbe alikuwa yuko offside mwenyewe kaona hajaingia. Na sasa ni mali ya Bazano. Amel Lukiese, nahodha Malolo Ndomba ambaye atakayetenga mpira huo kutoa hapo kwenye eneo lao Kuelekeza lango la timu ya TP Englebert Mazembe. Fanyaje huyu? Cross nzuri kwa kichwa, lakini imekataliwa na Kalonji Tambwe. Ni hatari bado anacheza cheza vizuri sana, pasi nzuri, hatari kwenye lango la timu ya Mazembe. Nasonga mbele na mali Kalolo Bangala, lakini Kalolo Bangala amepiga cross ambayo haijafanya lolote na imeokolewa. Sasa ni mali ya Mazembe Englebert TP. Mese Ngimbi, lakini refa anasema kuna foul. Tayari ameshacheza kwake Zemanga Soze, kwake Mese Ngimbi, rejesha kwake Bato, cheza kwake Mwamba kutokea Libreville. Soze, Soze tena Tambwe amemtafuta hapa Fofana, lakini hajamfikia, amepiga shot na sasa ameteka mali. Sasa Bazano anasonga mbele na mali, mwenyewe alijua yuko offside, wala hajaendelea. Moise Nshimba ambaye ni mchezaji hatari kabisa, ambaye anazidi kupandisha pressure za Mazembe, ana kasi, anajua kutag, inabidi aweze kuminywa sana huyu Richard Muteta.
Le TP Mazembe qui mène toujours par 1-0 dans ce match, alors que les minutes se grainent. Et Ngouloubi Kilwa qui se fait soigner.